Mchawi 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 Mchawi
Anaua. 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 Anaua.
Mchawi
Anaua.
Nahisi msukule mmoja umepotea.
Haupo.
Ndio. Ila subirini kidogo.
Anaua.
Mchawi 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 Mchawi
Anaua. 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 Anaua.
Mchawi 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 Mchawi
Anaua. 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 Anaua.
Mchawi
Anaua.
Mchawi.
Naomba mnisikize kwa makini. Kuna msukule mmoja amepotea. Na hii ni hatari sana kwangu, kwa maana naweza kumpoteza binti yangu kipenzi. Naomba mnisaidie kwa hilo. Tumeelewana?
Kunywa mwanangu, utapona. Umesikia mama? Jikaze mwanangu. Najua unaumia mama. Jikaze. Sawa mama. Pole mwanangu. Zai, jikaze mwanangu.
Mama, mimi ndo nataka nitoke, naomba nauli.
Hivi wewe, kwa nini unakuwa huna huruma na mwenzio? Unaona kabisa ndugu yako jinsi anavyoumwa, lakini wewe kuta kiguna njia. Sasa nimekuambia hivi, leo sitaki utoke uende sehemu aina yoyote. Umenielewa?
Lakini mama.
Lakini mama nini? Hakuna cha lakini hapa. Kaa tulia hapo. Ala, roho mbaya tu. Yaani mwenzako anaumwa lakini wewe kuta kuhangaika, unahangaikia nini sijui. Ha! Mtoto mdogo roho mbaya imekujaa kama sio ndugu yako.
Mara nyingi nikizungumza sipendi kurudia rudia. Nimeshakwambia achana na ile familia, na atakayo kuja kukukuta kwa sababu unisikii, usinishirikishe.
Mjomba, haya ni mapenzi unajua. Alafu mapenzi yalivyo mjomba wangu, hapangiwi mtu wa kumpenda. Kwa mimi ninachokuomba mjomba wangu, naomba niache kwenye mahusiano yangu na sio kunitolea maneno makali. Mimi binafsi sipendi hivyo. I don't like it.
Yaani wewe ni king'ang'anizi. Nakumbuka mimi ni mkubwa kwako. Nimeanza kuliona jua kabla yako, na nazijua mbivu na mbichi. Narudia tena, litakalo kuja kukukuta usinishirikishe.
Washenzi wakubwa. Hivi mlinichukulia mimi mtu mdogo? Mimi ni mtu mzito sana na hamniwezi, na kwa hili mliolifanya naambia huu ni mwanzo tu, mwisho wenu unakuja. Sasa nawaambia hivi, mmeyakanyaga tena mmeyatimba kweli kweli. Hivi hawa watu wana design gani kabisa jamani? Hey, nakwambia huu moto yani ndio kwanza mmeufukua, mmeuchochea. Na mtanijua mimi ni nani. Nadhani hamnielewi. Mnakuja kunifanyia vishindo kwangu, eh? Mapema yote hii. Nyie kina nani kwani? Kwani nyie kina nani? Sasa mmenichokoza, mtanijua upande wangu wa pili. Wapumbavu wakubwa nyie. Mmefuata nini hapa saizi? Ingali mmeshindwa kusaidia matatizo yangu.
Mkuu, hili sio tatizo, bali ni makubaliano kati yako wewe na wachawi wenzio. Ungekubali kumtoa mtoto wako kipenzi, lisingetokea hili. Ila cha kukusaidia, huyu hajafa, ila atapona.
Karibu, nikusaidie nini?
Nimekuja kumuona Zai, nimesikia anaumwa.
Alikupa taarifa hizo nani? Kama Zai anaumwa.
Ni taarifa mama nimepewa pale dukani pale kwa kina nani, siwajibu.
Kwa nikasema nije nimuone mwenzangu, maana tuna siku ya pili hatujaonana mama yangu.
Una haya? Eti nimekuja kumuona mwenzangu. Alokupa taarifa nani kama Zai anaumwa? Mwana Haruni mkubwa wewe. Mchawi mkubwa wewe na mjomba wako. Sasa basi nakwambia kuanzia leo upaone hapa kama kituo cha polisi.
Kaka, habari yako?
Salama tu ndugu yangu, kwema?
Mbona unashangaza ndugu yangu? Asubuhi asubuhi kwa makaburini. Wewe kimkusibu nini ndugu yangu?
Ndugu yangu, kuna mambo yananichanganya sana ndani ya kichwa changu. Na siku ya tatu silali, sipati usingizi.
Kwa hiyo kuna kwenye usingizi huko.
Sina maana hiyo ndugu yangu, huku nimekuja kuchukua dawa.
Watu wengine hawana hata haya. Hebu potea hapa bwana, sitaki kukuona katika uwanja wangu. Potea hapa bwana, wewe vipi? Lo, huna haya? Eti sijui nimepewa taarifa. Umepewa taarifa hiyo vipi? Mwangalie sura ile kama kaanguka na mwali chooni. Nimekuja kumuona mwenzangu, wewe una mwenzio humo ndani? Wachawi wakubwa na mjomba wako, na ukampe taarifa mjomba wako. Pumbavu. Mimi nikajua mtu wa maana, kumbe mpumbavu huyu, unaniharibia siku yangu bure tu. Nenda huko.
Sasa ndugu yangu, kumbe mganga, alafu uniambii ndugu yako. Sawa, na shida. Mimi na shida moja. Na shida ya dawa ya moyo.
Dawa ya moyo? Ndugu yangu, hilo tatizo nenda kwanza hospitali. Ukishapata majibu ya hospitali, mimi naweza nikakusaidia, lakini kwanza anzia hospitali.
Basi sawa ndugu yangu, asante.
Sawa ndugu yangu.
Nashukuru kaka.
Ndugu yangu.
Wakati upo nje unaongea na huyo lipwata, kuna kitu cheusi kimemwingia binti yako.
Kitu cheusi? Kwa uzoefu wako ni nini hicho kitu cheusi?
Ni uchawi mweusi kutoka kusini.
Kwa hiyo unataka kuniambia huyu mgeni aliyekuja ni mtu mbaya?
Ndiyo, ila hajaja kukuzuru wewe wala binti yako. Ila uchawi wake ni wa kumlinda yeye pamoja na mtu wa karibu yake.